76 unatoa milioni 75 kamili. Hawa ni wafupi. Watabaki milioni 19.999. Hawa ni weupe. Ukitoa weupe anabaki mmoja, ndio yule ambaye tulienda naye kichwani. So wanaume wameisha we. Aliyebaki ni yule ambaye uko naye kwenye mahusiano. Tofauti na hapo huwezi kupata mpenzi mwingine yoyote. Yeah. Kabla ya kama mmefuatilia mitandao, wiki moja baada ya ile sakata la mama mtandaoni, nilienda kanisani kwa Masanja. But nilifanya research ili nikienda kanisani nisizingue, so nikawa nimepitia Biblia. Ila kitu ambacho nimegundua kwenye hizi dini zetu, walioandika vitabu vya dini kuna story hawajamalizia. Yaani kuna vitu vimeachwa vina hang. Nilisoma Biblia mpaka nikafika kwenye story ya nguruwe. Biblia inasema Yesu alimkuta yule jamaa anachunga nguruwe. Yesu alipotoa mapepo, wale mapepo wakaingia kwa wale nguruwe, nguruwe wakakimbia kwenye maji. Biblia imemaliza. Ila kwa nini Biblia haijatuambia msala wa yule mchungaji alipofika kwa bosi mwenye nguruwe? Kwa sababu eti ni ngumu tu, jamaa alifika kwa mwana akamwambia eti oh, nimekutana na mtu amesema twende mbinguni bila yeye, katoa mapepo wakaingia kwenye nguruwe zako, nguruwe wakaingia baharini. Labda kama ni Wanaisraeli, ila akiwa bosi wa kibongo, sasa mama tena awe kama mama yangu. Yule jamaa alikuwa anapitia shida. Mama asingemuelewa kabisa. Yaani mama angemwambia wewe na huyo Yesu wako, fanyeni mnachokijua, nguruwe nizione hapa. Na hisi hiki ndio chanzo cha nguruwe kutokuchungwa tena. Biblia inasema zamani nguruwe walikuwa wanachungwa. Yaani unaamka asubuhi unachukua nguruwe zako, unaenda unawachunga, wanakula, jioni unawarudisha. Baada ya hili tukio, wachungaji nguruwe wakagundua, wakasema oya, kuna jamaa anatoa mapepo anaingia kwenye nguruwe, nguruwe wanakimbia kwenye maji. Sasa sikia, kuanzia leo hamna kuchunga nguruwe. Wachungaji wakakate majani waletee nguruwe. Na mimi nashukuru sana. Mimi ni mmoja kati ya watu ambao nashukuru sikuwepo enzi za Yesu. Nyie mnasema Yuda alizingua? Mimi ningezingua bro. Yaani haiwezekani mtu tumeshinda naye, hatuna wote nauli, tunatembea kwa mguu, hatuna wote tuna sendo pea moja, analala anaamka eti afa akaambia tunajua mimi jana nilikuwa naongea na Mungu. Na wana wakabaki wanamsikiliza. Mimi na Biblia cha kwanza mimi nalopoka. Pale tunajua mimi jana nimeongea na Mungu. Mnamsikia una mandevu yake. Eti amekaa hapa atuambia jana kaongea na Mungu, alafu anasema eti hatuwezi kwenda mbinguni bila kupitia yeye. Yaani kwa sendo hizo uongee na Mungu. Na kitu kingine ambacho nashukuru ni machawa hawakuwepo. Sio kama machawa alikuwa hawataki kuwepo enzi za Yesu, ila hata kama ni wewe. Hivi unaweza kumsifia mtu akupe mkate na samaki kwamba umepoa. Mwambino hakuwezi. Mwambino ndo Herode sasa. Mwambino hakuwezi. Yaani unajua mnashinda njaa mpaka nguvu za kusema hala unakosa. Yeah. Kingine ambacho nafurahi ni kwamba wale wanafunzi wa Yesu walishia tu kuwa wanafunzi, hawakugraduate wala hawakufanya graduation. Kwa sababu unajua kwenye graduation shida sio kufanya graduation, shida ni protocol za graduation. Protocol za graduation zinasema wanaohitimu lazima wawe na risala kwa mgeni rasmi. Sasa nikawaza risala ya wanafunzi wa Yesu ingekuwa inazingua sana. Risala itakiwa iwe na mafanikio, malengo, changamoto na hitimisho. Kwa unakuta pale Bartolomeo ndo msoma risala. Ndugu mgeni rasmi, awali ya yote tunakushukuru kwa kuacha kazi zako zote na kuja hapa Galilaya kuungana nasi katika mahafali haya.
Kwa kweli kwa upendo kama huo hatuna cha kusema zaidi ya shalom shalom. Malengo. Mafunzo haya yalianzishwa kwa lengo la kusambaza Injili katika mji huu na miji ya jirani ili kuhakikisha watu wote wanamjua Bwana Mwokozi ili tuweze kufikia lengo kuu ambalo ni kwenda mbinguni. Changamoto. Ndugu mgeni rasmi, katika mafunzo haya kumekuwa na changamoto mbalimbali ikiwemo baadhi ya wanafunzi kutomwamini Mwokozi na kupelekea kumsaliti kabisa, na hiyo ilifanywa na mwanafunzi mwenzetu Yuda. Lakini pia mgeni rasmi, kulikuwa na changamoto ya usafiri, kwani kupitia kwenye mafunzo haya tumekuwa tukitembea umbali mrefu kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine kwa ajili ya kusambaza Injili takatifu. Ombi. Ndugu mgeni rasmi, tunakuomba kama itawezekana tusaidie farasi, punda na ngamia, kwani malengo yetu ni kuipeleka Injili hii mpaka Sinza.
Hapo hivi. Na kwa nini serikali ikifika sehemu inataka risala? Kwanza kabla tujaendelea, serikali ni nani? Unajua kila mtu aga anasema tu serikali serikali, ila hakuna anayemjua serikali. Zamani wakati nakuwa mimi nilikuwa najua serikali ni mwenyekiti wa mtaa. Ila kuna siku mtaani kwetu watu walipiga mwizi. Mwenyekiti wa mtaa akaja akasema, hii tabia mlioifanya sio nzuri, sababu wananchi wema hawezi kujichukulia sheria mkononi. Kwa mfano hapa ingetokea serikali, nikagundua kumbe huyu sio serikali. Basi nikajua serikali ni diwani. Sasa sisi tumejenga nyumba yetu, jirani yetu akagusanisha ukuta. Ikabidi kesi mpaka kwa diwani. Diwani akasema, ndugu zangu, hakuna haja ya kugombana, kwani migogoro hii ya ardhi tayari serikali imeshatoa maelekezo. Kumbe na diwani sio serikali tena, na kuna maelekezo yalikuwa na serikali. Basi mimi nikajua serikali ni mbunge, nikaambia watu fanya ufanyavyo, serikali ni mbunge. Ila mbunge wetu aliporudi jimboni akasema, ndugu zangu wananchi, kama tunavyojua tunaelekea kwenye uchaguzi, ila tayari nimeiambia serikali, na mbunge sio serikali tena. Basi mimi nikasema serikali ni rais tu. La juzi nimemsikia rais pia anasema tumejenga hii SGR kwa kushirikiana na serikali ya awamu ya 6. Kwa hiyo mpaka tukabaki serikali ni nani? Hamna anayemjua serikali, ila wote tunajua serikali ina mkono mrefu. Kwa hiyo mpaka hapo serikali ni mtu. Tunaaminije kama serikali ni mtu? Nikafanya research ikagundua serikali lazima awe ni mtu, kwa sababu serikali ina sifa zote za mtu. Serikali inaonya, inalaani, inakemea, inakopa na inatia. Hapo mmestaki. Basi ngoja niishie hapo, wasije wakanitia mbaloni. Na serikali ina lengo zuri tu, kwa sababu serikali inakopa ili tukopeshe. Lengo la serikali ni kukopa ili tukopeshe. Na sisi serikali yetu ni moja, kwa sababu wote hamna anayemlipa mwenzake. Na serikali hamcheki. Mnaogopa sije ikatutia mbaloni. Okay. Ngoja tuachane na serikali, kesho tukasikia serikali ya laani performance ya Said Said usiku wa hatuonani. Na mimi mamangu aga amini kwenye siku nyingi. Mamangu anaamini kwenye siku mbili tu, kesho na kesho kutwa. Sababu hadi wakati namwambia mama nitafanya show, akaniambia afanya, kwa sababu kesho na kesho kutwa huwezi kujua nini. Na ndio maana nilipofika kwenye serikali nimenyamaza, kwa sababu huwezi jua kuna kesho na kesho kutwa unapita zako. Unapita zako sehemu hivi umekamatwa. Pap,